Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana nini? Nataka tuseme wote, ana nini? Kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mume wake, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sema amen. Sema amen. Nafikiri wote mmesoma. Leo tuko hapa tumenyenyekea. Si rahisi siku ya Jumatano ya kawaida ukawakuta watu wengi hivi. Sio rahisi. Ila kwa sababu ya tukio maalum la kusherekea, kukumbuka, kuabudu kwa ajili ya kuzaliwa kwake Yesu miaka karibu 2000 na kitu iliyopita. Kwa hiyo ndio maana unaona ibada hii eti Jumatano waliwahi kuhudhuria watu wa hivi. Ukiwapata siku hiyo Yesu anarudi kutoka mbinguni kuja kuchukua kanisa. Kwa hiyo nimesema kichwa cha habari andika hivi: kwa nini unaazimu moyoni mwako kumwacha Yesu kwa siri? Ubarikiwe sana. Amerudi kushukuru, na neema ya Bwana ikufunike. Roho za mauti na kuzimu, magonjwa na mateso yashindwe katika jina la Yesu. Katika ubongo wako uwe na akili ya kutosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi: kwa nini unaazimu moyoni mwako kumwacha Yesu kwa siri? Kwa nini unaazimu moyoni mwako kumwacha Yesu kwa siri? Hii yote inaambatana na habari ya kuzaliwa kwa Yesu na habari ya mambo yaliyokuwepo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema hivi, kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa toka mwanzo, kabla hata Agano Jipya. Nabii Isaya alitabiri kuzaliwa kwake nani? Sema, Nabii Isaya alitabiri kuzaliwa kwake Yesu. Ukisoma, naomba msomaji unisomee katika kitabu cha Isaya sura ile ya 7 mstari wa 14. Tunaanzia hapo. Hatutakuwa na muda mrefu wa kusema sisi tunafanyaje, kwa sababu neema ya Bwana. Kwanza namshukuru Mungu, tupo, hakuna aliyepoteza maisha yake mpaka ameona Christmas ya mwaka huu pia. Soma uliyefika.
Isaya 7
Sura ya 7 mstari wa 14.
Amen. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Atazaa mtoto mwanaume.
Atazaa mtoto mwanaume.
Naye atamwita jina lake Emmanuel.
Emmanuel. Naye atamwita jina lake Emmanuel. Maana yake Emmanuel ni Mungu pamoja na Amen.
nasi.
Haya, kaa. Anasema tazama, bikira atachukua mimba. Nimekwambia kuzaliwa kwake Yesu kulitabiriwa, ingawa watu wengine hawajui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya wamependeza hao. Mmewaonaje hao? Mtanishawishi mwaka kesho niende na nyinyi ziara hata siku 5. Amen. Hebu tuwapigie makofi. Wako vizuri. Afu eti wanaume wamekuwa kama wa usalama wa taifa, wamekula suti. Hebu msimame muwaone. Hebu angalieni. Simameni bodi. Na Fabi yuko wapi? Fabi amekula yenyewe. Hatari hii.
Mayo mayo mayo. Baba Boko unawaona hey. Hawa. Sasa na wewe kuwa na wivu basi ujiunge huko. Bwana Yesu atusaidie. Ninaendelea kuwashukuru kabisa wote mliokuwa kwenye maombi. Bwana wabariki sana sana. Tunapokumbuka kumbukumbu za kuzaliwa Yesu, Biblia inasema kwamba tazama, bikira atachukua mimba naye atamzaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Emanueli. Hiyo ni Isaya natabiri. Lakini ukisoma hiki kitabu cha Mathayo, Mathayo yanasema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ana mimba kwa uwezo wa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu anaonekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mahali hapa hatuko kwa bahati mbaya. Siku hii ya leo kuna wengine vikundi vya watu wanasema mbona kwenye Biblia, nataka nikufahamishe, mbona kwenye Biblia haijaandikwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka huo huo huo, mbona haipo? Sisi hatuwezi kusherekea. We waache, kwani mtu analazimishwa kula? Wacha hayo mavikundi yasema Yesu, hiyo haimo kwenye Biblia. Hivi kila tukio lililofanyika ambalo Yesu alifanya au Mungu alilifanya tofauti na Nuhu na miaka ile ya kutawala kwa kina Hussein, kuna sehemu imeandikwa kwamba Yesu akafunguliwa kwenye akakutana na mama kwenye kisima cha Yakobo tarehe 1 mwezi wa pili, yameandikwa. Alafu akasema nini? Ni Bwana wa Sabato, imeandikwa hayo maneno aliyasema tarehe ngapi? Sasa kuna watu wengine hawaelewi, iwe jua, iwe mvua, iwe giza, iwe mchana, mimi ninajua Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu ambayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza, wewe hata hakuna. Alafu kuna kakipengele hapo tutakwenda kukaangalia. Wanasema kuna vikundi vingine huko wanasema Mariamu mama wa nani? Mariamu mama wa? Hakuna Mariamu mama wa Mungu, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Yusufu aliambiwa usihofu kumchukua mkeo, ni mke wa Yusufu Mariamu aliyezaa mkombozi, kama sisi tulivyopata nafasi kwa ndugu zetu, kwa ukoo wetu, kwa wadogo zetu, kwa baba zetu, kwa mama zetu, kupata nafasi ya kuokoka. Sema amen. Kwa hiyo wasingechaguliwa au kuambia wanawake sita wazae mtu mmoja. Aliteuliwa Mariamu peke yake ili atuletee mkombozi. Na ndio maana Isaya linawaambia, linabii linasema, tazama mwanamke atachukua mimba, haleluya, naye atamzaa mtoto wa kiume, haleluya. Tena ukifuatilia anasema ufalme utakuwa begani mwake. Alafu aliagizwa vitu vya kula. Nashangaa watu wanakunywa pombe. Hakuna Yesu aliagizwa kunywa pombe pale. Haleluya. Kwa hiyo siku hii ya leo wala usihofu unapokutana na maswali, waambie hivi, ninachokijua nilikuwa gizani, niliposikia habari za Bwana Yesu anaokoa, nikaamua kuokoka, nikaacha dhambi. Haleluya. Unaweza usisherekee siku hii ya leo, lakini ni mlevi. Usisherekee siku hii ya leo unatembea na wake za watu. Usisherekee siku hii ya leo wewe unajificha ni mchawi na nini. Heri mimi nijitokeze kumwabudu Bwana katika siku hii ya tarehe 25, maana hakuna kinachoharibika, ili Bwana ajue kwamba sisi, anasema hivi, aliwapa uwezo kuwa wana wote. Sasa wewe hutaki kumpokea, hutaki kuiamini tarehe ya 25, unampokeaje? Kawimbo, hebu tukajaribu. Wote waliompokea aliwapa uweza kuwa wana.
Waliompokea Aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uweza kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa
Wangapi tumempokea?
wana.
pa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa
Wana,
Mgeukie jirani yako.
uwezo, aliwapa uwezo,
kuwa wana, kuwa wana,
Haleluya.
aliwapa uwezo, aliwapa
kuwa wana.
Haleluya.
uwezo kuwa
Haleluya, haleluya, haleluya. Umeona Irunde? Si tumempokea? Hakuna shida ya tarehe. Haleluya. Mimi sijui mwaka 54 kulikuwepo na kitu gani tarehe hizo nasema. Kuna wengine mmezaliwa mwaka 2000 hapa, lakini wakikwambia kwamba TANU ilizaliwa mwaka 54, CCM 77, sijui nini nini, utaaminije? Utaamini kwa wale waliotangulia, tarehe hiyo waliishuhudia kwa kuona. Na sisi tunaamini mpaka Yesu anarudi. Wale waliotutangulia walijua tarehe 25 Kristo azaliwa. Haleluya. Tusiame kwenye mambo ya kiroho sana, tukaingia kwenye mambo ya theolojia sana. Haleluya. Lazima tukubali Yesu alizaliwa, na kama alizaliwa basi ni haki yetu. Hakuna atakayenizuia mimi kula maharage. Hakuna atakayenizuia mimi kula wali. Atakaye kuzuia nani ule kuku? Oh, mnasherekea siku ya mnyama. Mnyama tena wanyama ni wazuri, mbona tunakula nyama zao? Usiende nao vikundi hivyo vya kupinga, walikuwepo. Sio kila jambo lililotendeka ndani ya Biblia liliandikwa tarehe lilipotendeka. Waliandika matukio hayo wakifananisha na mifano. Wapo waliotangulia. Hata Luka anasema nilijitafutia tafutia kwa wale watu ili nihakikishe hizi habari za kweli. Alipohakikisha habari ni za kweli, akaandika. Ukisoma ile Luka 1:35, hebu nisomee hapo, anasemaje? Luka 1:35 anasemaje hapo? 1:35.
Luka 1:35 anasema, malaika akajibu
Malaika akajibu
akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako, zitakufunika
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo, cha kitakachozaliwa kitaitwa nini? Mwana wa nani?
Tifu mwana wa Mungu.
Sasa leo wanakataa Yesu sio mwana wa Mungu. Achana nao. Yesu ni mwana wa Mungu katika Utatu Mtakatifu. Lazima awepo Baba, Mwana na Roho. Haleluya. Hizi habari zilipomfikia Mariamu, sema amen. Zilipomfikia Mariamu, Mariamu akasema itakuwaje? Ndio majibu haya anatoa. Itakuwaje mimi kupata mimba wakati sijui mme? Jibu ndilo hilo lilotusomea. Anasema, hebu rudia. Anauliza Mariamu, itakuwaje mimi kupata mme? Majibu yake ni yapi? 35 hiyo.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika anajibu kama tungeanzia kule kwenye maswali.
mstari wa 34 anasema, Mariamu akamwambia malaika,
Mariamu anamwambia malaika,
litakuwaje neno hili,
itakuwaje neno hili?
maana sijui mme?
Mimi sijui mme.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
yani Roho Mtakatifu ambaye atakuijilia juu yako, na yeye
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo, kitakachozaliwa kitakatifu mwana Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitakachozaliwa ni kitakatifu mwana wa nani? Usijali vile vikundi tarehe 25 imeandikwa wapi kwenye Biblia. Muulize hivi, haleluya. Yesu aliumba nini? Aliumba bahari na ardhi tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Alafu ukitaka kufuatilia siku, haleluya, Siku ya nne, sikiliza, siku ya nne kwa mujibu wa Biblia, siku ya nne ya uumbaji, ndipo Mungu akawaambia hii itakuwa miezi kwenu na nyakati na siku. Kwa hiyo tulitakiwa kuanzia ile siku ya nne tuanze kuhesabu moja. Si mnanielewa? Tungetakiwa ile siku ya nne ya uumbaji tunaanza moja, kwamba leo ndio siku ya kwanza, siku ya pili. Lakini kwa hesabu ya Mungu akasema siku ya kwanza itakuwa hivi, siku ya pili itakuwa hivi. Alikuwa na uweza wa kuumba siku moja, lakini Mungu wetu ni wa utaratibu. Endelea kula Krismasi, endelea kula Pasaka, sherekea kwa ushindi. Hata mtoto wako anapofaulu shule au darasa au kwenda chuo kikuu, watu wanafanya sherehe bila kujali wale ambao watoto wao hawakuchaguliwa. Wale wanaokataa Yesu hakuzaliwa tarehe 25 sio wa kwetu. Wangekuwa wa kwetu tungekaa nao. Biblia iko wazi. Bwana Yesu atusaidie. Usiwe na mawazo mengi mengi ya kuuliza. Usiji hivi. Wote mlioko hapa wazazi wenu wameokoka? Wameokoka? Si hamna? Sasa kwa kuwa wakuokoka baba na mama, na wewe usiokoke. Sasa kama kuna watu wanapinga tarehe 25 Yesu hakuzaliwa, wewe unawafuata wakati wewe unajua. Sherehe ya leo ni kumbukumbu, Yesu alishazaliwa muda mrefu, na Biblia imetuambia huyu ndiye atakaye samehe watu na dhambi zao, aokoe watu na dhambi. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Kuhusu tarehe usihofu. Kusherekea Christmas usihofu. Sherekea. Haleluya. Haleluya. Siku kichwa changu mimi kikijaa mvi chote, na sherekea kujaa kwa mvi. Naandika tarehe fulani nilisherekea siku ya kujaa kwa mvi kichwani kwangu. Alafu atakao kuja huko baadaye sijui wawe vitukuu vining'ina wakatae. Kwani hii tarehe nani aliyeiandika? Wapo walioona, walioshuhudia, na mimi nikafanya sherehe. Hii wanayosema mambo ya Mkrismasi, mambo ya sijui nini, sijui mambo ya upagani. Hakuna upagani kwa mtu aliyeacha pombe. Hakuna upagani kwa mtu aliyeacha uchawi. Hakuna upagani kwa mtu aliyeamua kumfuata Yesu. Ila kuna upagani unamkiri Yesu kwa maneno lakini ndani umemkataa. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wamejiandaa na Christmas? Yesu aendelee kuzaliwa moyoni mwako. Sio azaliwe leo, aendelee kuzaliwa kama ulivyoamini toka mwaka 70, ukakuta sherehe hizi zipo, kumbukumbu hii ipo. Nilikuwa nasoma habari ya Biblia, tarehe nyingi zilizoandikwa ni kipindi kile Nuhu anaingia ndani ya safina na kutoka ndani ya safina. Umetajwa mwaka, tarehe na mwezi. Wangapi wanajua? Ngoja tuendepo, maana kwa sababu tuko kwenye Injili, tuendepo usikilize. Tarehe na mwezi na siku imetajwa mpaka mwaka, vimetajwa vizuri sana huko. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikusomee mstari wa sura ya 7 mstari wa 6 mpaka ule nitakapoishia. Nasoma. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama walio safi na ndege navyo vyote vitambaavyo juu ya nchi. Wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, vile vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7 maji ya gharika yalikuwa juu ya nchi. Sikiliza, katika mwaka wa 600 ya maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemu zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka.
Sio mwaka huo. Sio mwaka. Ni mwaka gani? Soma wewe urudie hapo. Mwaka gani? Nuhu wakati gharika inakuja. Ilikuwa ni tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Iko hapo, soma.
Nasema katika mwaka 600,
Wakati mwaka sio 600, mwaka wa
katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu
Basi zilibubujika, si ndio? Mwaka wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Sasa mbona vimetajwa hapa? Kwani mambo yote yameandikwa? Umeona eh? Utaenda kusoma huko, iko miaka inaeleza. Safina ilitua lini mlima Ararat? Si mnaona huko? Nani ameipata? Twende tena. Jamani, nawafunulia mambo haya. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari sura ya 8 mstari wa 13.
Si unasema ikawa mwaka wa 601 eh?
Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama uso wa nchi umekauka.
Si umeona inataja tarehe ya matukio. Gharika limeisha lini? Amekutajia tarehe. Nani mwingine ameona? Au tuache hapa tuendelee na mengine. Huko huko mtatafuta. Na wapa homework hiyo. Na wewe ujishughulishe kutafuta maneno katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisomee Mathayo 1:19. Usikilize, tunatafuta historia. Yesu alizaliwaje? Yesu aliendaje?
Mathayo 1:16. Yakobo akamzaa Yusufu. Mathayo 1.
Mwambia kile unachotaka kukifanya sio. Tazama mke wako ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini Yusufu mle ndani aliazimia kumwacha Mariamu kwa siri. Kama wewe mwenyewe mipango yako labda imekwama ya biashara, labda mambo yako hayaendi, labda ni sababu kwa sababu nimeokoka. Sasa mimi ngoja sasa nijitengeneze, nijitenge, nifanye mambo yangu binafsi. Hacha! Huu ndio ujumbe halisi kwa siku hii ya leo ya kumbukumbu za Christmas, kuzaliwa kwake Yesu. Haleluya. Kama unaazimu moyoni mwako kwa siri kumwacha Yesu aliyezaliwa akawa mwokozi wetu katika maisha yetu, asubuhi ya leo hii ya saa 5 na kutangazia kwenda saa 6, airisha kama Yusufu alivyoairisha kutokumwacha Mariamu. Bwana Yesu atusaidie. Moyoni aliazimu mwenyewe. Hapa hatuwezi kujua kila mmoja anachowaza. Hata mimi mke wangu anawaza nini sijui, anajua yeye. Hata wewe mume wako anawaza nini hujui, anajua yeye. Hata jirani yako anawaza nini juu yako hujui, anajua yeye anayekuwazia. Haleluya. Mariamu hakujua kwamba Yusufu anataka kumwacha, hakujua. Leo hii watu wengi maisha yao wanaazimu ndani kuacha. Unakuta mtu anajitenga na kanisa, anasema mimi nimechoka bwana, mambo ya kanisa, sipati hela. Nani alikwambia Yesu alikuja kuwapa hela? Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mambo ya hela ni barashishi, mambo ya kazi ni barashishi. Yesu akishatajwa, akishakuokoa, ukiomba kazi zitakuja automatically, ukiomba biashara itakuja automatically, ukiomba pesa itakuja automatically, ili mradi ni mtu mwenye haki. Leo mnahangaika. Unasikia hapo ananywesha maji umeshakimbia. Nani alikwambia kwenye maji kuna kufanya kazi?
Umeshasikia hapa ulali usiku kucha, unawazawaza. Yesu yupo, mfalme wa falme, ambaye siku hii ya leo tunakumbuka kuzaliwa kwake. Na Yesu aendelee kuzaliwa moyoni mwako na katika roho yako na katika maisha yako. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Nisomee Mathayo 1:20. Nakwenda kuhitimisha. Naenda kuhitimisha. Nyinyi hao hapo watu hao.
Amen. Mathayo 1:20 anasema, basi alipokuwa akifikiri hayo,
Shida nini? Alipokuwa akifikiri hayo,
tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto.
Nani? Malaika?
Wa Bwana alimtokea katika ndoto
Malaika wa Bwana anamtokea katika ndoto. Hivi unaota unatembea au alikuwa amelala?
akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
Akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
usihofu hata siku moja kumchukua Mariamu mkeo,
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Usihofu. Haleluya. Kwa nini malaika anaongea na Yusufu? Malaika aliyoyaongea alitumwa na Mungu amwambie Yusufu. Anamwambia usihofu, narudia tena, kumchukua mkeo. Maana yake alijua Mungu baada ya Mariamu kumzaa Yesu, Yesu akishakuwa mtu mkubwa mzima akaenda, Mariamu ataendelea kuwa mke wa Yusufu kwa sababu ni yeye aliyekuwa amemchumbia, na maisha mengine ya kuzaa watoto yataendelea. Sio mama wa Mungu, sio mama wa Mungu, yeye ni mke wa Yusufu ambaye alibarikiwa kuleta kitakatifu. Hatuwezi kuacha kula ugali uliopikiwa kwenye fugo. Fugo ilifanya vyema kutusababisha tuweke maji yachemke, tuweke unga, tusonge ugali. Haleluya! Ndivyo ilivyofanyika kwa Mariamu. Natamka hivyo kwa ujasiri. Mariamu alibeba chombo kitakatifu ambacho ni cha kutuokoa sisi. Haikuwepo nafasi nyingine baada ya Yesu kuzaliwa. Hayo, baada ya Yesu kuzaliwa, tumwache Yesu, tumwangalie Mariamu. Haleluya! Na ndiyo maana Yesu hata wakati anaondoka anasema hivi, nitawaachia Roho Mtakatifu. Sio Mariamu Bwana, sio Mariamu. Anayepinga apinge, ndivyo lilivyo. Kama angetuachia Mariamu, angesema tazama naondoka, tawaachia msaidizi ambaye ni Mariamu mama yangu. Lakini Mariamu pia alikabidhiwa kwa mwanafunzi rafiki yake na Yesu. Leo watu wanashindwa kuwa wazi kuwaeleza watu. Ni sawasawa na wewe hapo ulipo umepika ugali katika fugo, katika sufuria, sijui katika chungu, ukauacha ugali ukaanza kubebena sufuria. Hey, sufuria ni njema. Hivi mnapopikaga, ukimaliza kusonga ugali unaupaki pembeni ule ugali, afu unaanza kula sufuria iliyopika ugali. Utafanya hivyo? Tunakula ugali, ndio shibe yetu, sio sufuria. Halo, leo watu wanapotoka, vikundi vya watu vinapotoka, vinasema Mariamu mama yake na Mungu. Mariamu, Mungu hajazaliwa. Maana yake kama Mariamu ni mama yake na Mungu, maana yake Mungu ana mume, wakati ni kosa. Haleluya! Hakuna mwanamke anayezaa mtoto bila mume. Kama unamuita mama wa Mungu, maana yake Mariamu mama yake na Mungu, Mungu ana mume. Kashfa Israeli. Bwana Yesu atusaidie. Maneno ya rojorojo, maneno ya sofa. Haleluya. Kazaliwa Masia. Tunakwenda kumalizia. Nitaka niendelee sana, lakini nawaona tuyaage makutano.
Mathayo 1:21. Mathayo 1:21.
21 anasema, naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
naye utamuita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye
maana yeye ndiye
atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Kazi ya Yesu ni kuja kuokoa watu na dhambi zao, sio kuja kugawa mafuta, sio kuja kugawa maji, sio kuja kugawa mchanga, sio kuja kugawa chumvi, sio kazi yake kugawa vitambaa. Haleluya! Ukipata jasho ukahitaji kitambaa, kanunue dukani, lakini Yesu hawezi kukupa. Kama unaumwa polio, Yesu atakupa uzima katika ugonjwa wa polio. Kama unaumwa kifua, Yesu ataingia ndani ya kifua, atakupa uzima. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Ndiyo kazi ya Yesu Kristo. Amekuja kutuokoa na dhambi zetu. Zaidi ya hapo hamna. Haya mengine ni manuio na mambo mengine. Leo ukisimama na Yesu ukawa mtu mwenye haki, usiwaze moyoni mwako kumwacha Yesu. Yesu atatenda, ataponya hata magonjwa ambayo watu walikuwa wategemea ataponywa. Atakupa watoto wazuri, atakupa mabinti wazuri, atakupa mme mzuri, atakupa mke mzuri, atakupa biashara nzuri, hey, atakupa kila kitu unachokihitaji. Vijana, mkimjua Yesu vizuri atafanya. Hata ukifungua mradi wako, Yesu ataingia pale, atafanya. Acha kutegemea akili zako, tegemea akili za Mungu. Wamama, mkiomba kwa bidii, waume zenu wataokoka, watatulia. Wakitulia, utukufu kwa Bwana. Glory to God. Unaanzisha kabiashara ka kwako, unazunguka nako kamtaji kako pale pale, muhusishe Yesu. Unazunguka tu, unaona mapagani yasiyomjua Bwana akianzisha biashara kama ya kwako, ananawiri, wateja wanahama kutoka kwako, wanamfuata mtu ambaye unasema hajaokoka. Fuata haki, wewe ni mwenye haki. Biblia imekutaja ni mwenye haki. Kama una haki, kuna mambo unatakiwa uyaombe kwa Mungu wako, maana Mungu anawasikia wenye haki. Kama wewe ni mwenye haki, mwambie Bwana, nataka nipande ngazi. Niliwaambia siku ya Jumatano, kama uko mbali na Bwana, Mungu anaweza kuruhusu hata kama uombi, biashara yako inawiri kama wapagani, lakini hauna sehemu katika ufalme wa Bwana. Utakula hapa duniani, utaishi hapa kwa muda mfupi, watu watakusifu, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, lakini jina lako kama alikuandikwa kwenye kitabu cha uzima ni kazi bure. Uliwaona wale wavuvi wanasema tumefanya kazi ya kuchosha. Kwa nini? Mnakumbuka? Nani anakumbuka? Kwa nini wanasema wamefanya kazi ya kuchosha, lakini siku zingine hawakusema? Maana yake walikuwa wamezoea kupata samaki, walikuwa wamezoea, lakini siku ile walipofanya kazi ya kuchosha hawakupata samaki. Wakasema tumefanya kazi ya kuchosha. Unaweza ukafanya kazi ya kuchosha katika biashara yako. Fanya kazi ya kuchosha. Niliwaambia hao watoto wenu wangapi wanatoto? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza nini? Wangapi wana watoto wadogo hawajaanza kusema? Nyosha mkono, hajaanza kuongea, anaongea maneno yaeleweke. Nikufundishe wewe mama mwenye mtoto. Ukiwa na mtoto ananyonya na anajifunza kutambaa au kutembea au kuongea, Jihadhari usimsemeshe maneno yasiyofaa, atayakariri hayo. Mnawapigaga watoto. Mtoto anaanza kuongea anakuambia mama mwinuka. Pumbavu mama. Alisikia wewe unasema hayo maneno akakariri. Litoto langu lijinga, ona linavyokula. Na yeye siku moja liangalie limama jinsi linavyokula. Aliyasikia maneno kutoka kwako, wewe ndiye mwalimu. Msiwafundishe watoto maneno yasiyofaa. Wanajua, wananusa hao watoto. Wana akili. Mwingine anasema, ona litoto hili, sura mbaya kama baba yake. Hey, kakikuwa hivi, ha, mama sura mbaya kama baba yako. Haleluya. Ubarikiwe sana. Amen. Si umeona watu wanaompenda mchungaji wao? Wewe umebana tu. Unabana nini? Njoo pita mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamfundisha fundisha mtoto mambo asiyo. Mfundishe mambo yaliyo mema. Tena kama mngekuwa mnajua, unamwambia mwanangu, Yesu mkombozi, Yesu mkombozi, Yesu analea, Yesu mwokozi. Kakikua Yesu mwokozi. Wewe unajua anamzuia hata kuna wamama wengine anamzuia. Kwani unasema Yesu mwokozi, unajua kutamka jina la mama yako? Wewe unasema mama ya mama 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 baba baba. Si mnawafundishaga hivyo? Baba mama baba mama. Hakuna mtu aliyewahi kumfundisha mtoto wake Yesu Yesu Yesu. Unafundisha hivyo hivyo. Shangazi, sema shangazi. Sema babu. Sema bibi. Sema mjomba. Hakuna mtu anasema sema Yesu. Aliyewahi kusema hivyo akafundisha mtoto wake anyoshe mkono tupite mbele. Subutu. Hata asubuhi umemfundisha. Daddy, daddy. Anaanza kuongea daddy, daddy, daddy. Si ulimfundisha wewe? Sasa aongee maneno gani? Si unaona fanyaga? Mtoto anaanza kutembea na daddy, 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 daddy. Hivi daddy ni Kiswahili gani? Au ni lugha gani? Mtoto anapoanza kutembea, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, Yesu mzuri. Katako unaona haraka kanaanza kufanya na hivi. Kuna mtoto alitembea na miezi 9. Watu wakasema, ah, huyu sio mtoto. Kwa kuwa ametembea na miezi 9. Ni mtoto. Yesu aendelee kuzaliwa katika haya mafundisho, uyakulie mafundisho na uokovu. Kuna wengine mmejilaani, hii biashara yangu naona haiendi, sina wateja. Nije ni kuama sio wateja. Kuza mtaji wako, alafu weka vitu vinaitwa moving item. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wewe unauza mawembe, wangapi wana mvi huko na manywele yaliyo nani? Unashindwa kuuza mihogo, udaga. Unakwenda kuuza, mniombeni mchungaji biashara. Sasa nakuja dukani kwako kuja kuomba, nakuta kuna nyembe, kuna amira. Hey. Eneo unalokaa jiulize, wanaopika maandazi wako wangapi hapa? Wewe unajipikia tu. Mchungaji, biashara yangu haiendi. Mimi naona wateja wamehamia jirani. Wamehamia jirani, wakienda kutafuta sukari wanaikuta. Mafuta wanayakuta. Alafu kuna watu mmeokoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri Yesu amezaliwa leo? Nataka nikwambie Yesu hajazaliwa leo. Amezaliwa miaka mingi iliyopita, ila leo tunasherekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Aendelee, sio azaliwe, aendelee kuzaliwa moyoni mwako, rohoni mwako, maisha yako yote, familia yako yote, akulinde na mwakani uione Christmas njema kama ulivyoiona ya mwaka huu, na watu wote waseme amen. Akuepushe na balaa, akuepushe na mikosi, akuepushe na nuksi, akuepushe na kuhukumiwa, akuepushe na kuonewa, akuepushe na magonjwa. Haleluya! Kama wewe umefikia wakati wa kupata mme, upate mme. Umefikia wakati wa kupata mke, upate mke, ili watu wote wafurahie, wajue Bwana amekuita kwa jina lake, maana alikuja kuokoa na kutafuta kile kilichopotea.